Na bila kuongea sana, sisi Wakikuyu tunachukiwa sana. Kwanza Mr. Ken anatuchukia sana sisi kama Wanakikuyu. Nataka kusema hivi, sisi kama Wakikuyu na bila hakuna siasa ukabila, sisi ni one term, yaani tutamfikisha na tutamtoa. Ruto ni mtu ambaye amekuja kuleta ukabila Kenya. Ruto ni mtu ambaye hana maendeleo katika nchi yetu. Nataka kusema hivi kwa vijana wenzangu, kila mtu achukue kadi yake, kila mtu achukue kura. Lazima tutoe Ruto. Kitambo nikikumbuka hata siku ya uhuru tukikuwa siku ya uhuru, hata kama maisha ilikuwa ngumu aje, tulikuwa tunaweza kwenda choo mara tatu kwa siku. Siku hizi kwenda choo mara tatu kwa siku imekuwa shida. Naambia Kikuyu wangu na Mr. Speaker, naomba tuongee kwa Kikuyu sema hivi. Andũ aitũ a Gĩkũyũ, reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe. Nĩtũmenetwo mũno nĩ rũrĩrĩ rũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ rĩgũkinya tũmene na andũ aya. No nginya tũrũgame na gĩtungati ambaye ni Gachagua, Rigathi Gachagua. Tũrũgamei na mũndũ ũyũ rita rĩa mũico. Tũtigetĩkĩre kũrwo rĩngĩ atĩ mwathani agocwo, mwathani agocwo, atĩ tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũtigetĩkĩre kwĩrwo ũguo.
Spika, Ndiamaanza unamwambia amalize.
No nginya tũrũgame na gĩtungati Gachagua, tũtikamenwo nĩ mũndũ, tũtikarũgamio nĩ mũndũ.
We, yes. Spika.
Gachagua, twendane.
Spika, Ndiamaanza.
Ambayo ilikuwa mada ya leo. Kitu ya kwanza mimi nataka kuzungumza, nasema ya kuwa katika mikakati ambayo inawekwa sasa hii ODM, baada ya baba kulala, ODM na spirit ya baba ikaelekea kwa jamaa anaitwa Sifuna. Sasa Oburu amezunguka kule kwingine, wakakuja wakapata kuwa hakuna mwelekeo kule, na kule kunakuwa na demands. Na sababu ya mkutano ya leo imekuja kwa sababu ya reason number one. Hiyo mambo ya zoning imeleta shida from especially the region ambayo ODM imekuwa perceived kama ni stronghold. Number one, ukiangalia kama kwa mfano mahali kama Nyanza, usipoweka mambo ya zoning, UDA unaona Prime Minister wa Kenya and abroad amesema tayari ametoka katika ODM, amejoin UDA. Kwa sababu gani ametoka kwa ODM? Kwa sababu strongly ukiweka candidate wa ODM na uweke candidate wa UDA kule Nyanza, likelihood chances zitakuwa ya kuwa candidate mwenye anaenda kupita ni wa UDA. Kwa sababu kitu kwani UDA ndio iko na support, iko na marshal, inaenda kusupport mtu mmoja, anaenda kupita kule kwingine. So Oburu ameangalia kaona akienda katika negotiation table, aulizwe ya kuwa Oburu umekuja na wabunge wangapi? Ako na wabunge 5. Huku kwingine UDA imepata wabunge ngapi? 30. Bargaining itakuwa imekosa njia. Ndio maana wanakuja wanatafuta mahali Sifuna yuko, mahali crowd ambayo imekuwa. Sifuna ameonekana amekuwa tested. Na ndio maana tunaelekea mahali tunaelekea ya kuwa the reason ambayo Sifuna nataka kuwaomba na hii group ya Linda Wananchi wasikuje wakuwe swayed kurudi katika sehemu ya kina Oburu. Kwa sababu gani? For Babu Owino and Sifuna to survive in Nairobi, ODM imeisha Nairobi. Kwa sababu gani? Tumepata hizo vitu za ODM courtesy of the Kamba vote, courtesy of the Kisii vote. Kamba vote is not there, Kisii vote is not there. We now remain with only Luhyas and Luos. In this case, kama hiyo scenario itaendelea, we are likely either to lose hii kiti ya governor, we are likely to lose city zote, tutabaki na ODM kiti kimoja ambaye ni Kibra. So the solution is this. Either Oburu akuje ajoin mahali kina Sifuna yako na kule Sifuna unasema lugha moja. The language is one term. Language is one term kwa sababu Nairobi from 1992 it has been voting opposition. So Bwana Speaker, na karibisha kina Omosh, nimeona wako hapa wanaanza kuingia katika one term. Tuendeleze mbele, tuhakikishe kuwa Nairobi iko under ODM. Asante sana.
Narudia vile niliongea jana, mimi nilimaliza bani yangu jana, nimerudi ground. Sitaongea sana kwa sababu nikiongea tena ndaharibu nipigwe ban. Mimi nataka tu kuongea mada moja, na mada ndaongea ni ya ODM. Na mjue wananchi wa chini, mimi na wewe, we are members of ODM, bado hatujatoka, hatujaamua bado. Na bado SG wa ODM ni Edwin Watenya Sifuna. That is the Secretary General wa ODM. Juzi Madam Gladys Wanga alisema mwenyewe, akasema kuna tabia mbaya between ODM na UDA. Na akasema ikifikia hapo nitapiga step mbili nyuma nijue mahali pa kuenda.
Junet Mohamed pia akaongea akasema kumekuwa na shida na ODM na marafiki zetu wa UDA, na ikifikia hapo tunajua venye tutajitoa. Leo mzee mkongwe huyu Jude Jude amekutana na kina Edwin Sifuna, kumaanisha mkutano ya kesho msipigwe surprise, unaweza waona huko. Wewe ndugu yangu mwenye uko hapa, na kusihi na kuhimiza, gari iko karibu kujaa, uje one time tutembee pamoja. Kama wenye una support wanafikiria kutu one time, na wewe mwenyewe uko hapa bado unaimba two term, shauri yako. Ruto alinunua ODM na alinunua ODM wakati baba alikufa. Wakati baba alikufa, hapo ndio ODM ilianza kuchanganyikiwa. Wakafukuza ndugu yetu, wakatutaja kwa majina, wakasema Bukusu, wakasema Bukusu mmoja. Wewe ni bana, ndio naingia unaniambia wind up.
Nyamaza.
Wakasema Bukusu wajaji wa Nairobi watatulead aje? Edwin akawaambia sawa, akajitoa, akasema nitasimama na wananchi. Tukasema linde mwananchi. Gladys Wanga, Junet Mohamed na wengine wakaenda kupiga negotiation, wakapeleka chama yetu kimeumana, wanataka kurudi kwetu. Hatuwakatai, ni wetu, tunawakaribisha. Lakini mimi mwananchi wa kawaida na wewe na kuhimiza ndugu yangu, rudi nyuma ujiangalie. Wewe ni kijana bado, wewe si mzee, wewe ni kijana. Tunataka future ya nchi yetu, tunataka tujijenge sisi kama wananchi wa Kenya. Wale viongozi wanatuongoza wanatumia enzi za kale na wamezeeka, wanafaa waende nyumbani. Oburu ni mmoja wao, Musalia Mudavadi, Wetangula na wengine, miaka yao imepita. Sasa ni wakati wetu kama vijana. Lakini wewe kijana uko na akili, umesoma, hauna kazi, unatafuta kazi hujapata. Unapewa shilingi 200 unakuja hapa kusema two term na hauna kazi. Na tunataka tujijenge, tusimame kama wananchi. Tafadhali fikiria. Mlango bado imefunguliwa. Kesho tunaenda Nakuru. Ndugu zangu, kujeni one term. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Jina naitwa MC Miguna Miguna.
Bwana, nilikuwa nimepewa kiti.
Mwanzo na wasalimu kwa heshima na taadhima.
Nilikuwa nimepewa nafasi.
Nataka niseme hivi, swala la chama cha ODM na UDA. Nafikiri wengi ni kama wamesahau mada zile ambavyo tunazo humu ndani. Nataka niseme hivi, katika chama cha ODM viongozi kulalamikia William Samoei Ruto, hilo walitaka wao wenyewe ifanyike vile inavyoendelea, sababu wakati bwana James Orengo alisema kwamba ODM msiwe na haraka ya kuenda kwa bwana William Samoei Ruto, ni vyema tuketi chini tuwe na mazungumzo mwanzo, ndio tuwe na bargaining power, yani tukienda kule tu negotiate vile tutakaifanya uchaguzi unaokuja. Ni baadhi ya viongozi akiongozwa na bwana Bi Gladys Wanga na Junet Mohamed walimkasifu na walikataa tena sana, wakasema kwamba hao ni viongozi walafi tena sana ambao wanatumika vibaya na bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa imekuwa vipi hivi sasa tunavyozungumza wamegeuka kwa kusema kwamba bwana William Ruto ni mbaya? Bwana Ruto sio mbaya. Bwana Ruto ni mtu ambaye anatumia akili zake na ni mtu ambaye ana akili timamu sana. Mwanzo ni mtu ambaye nampenda sana kwa sababu William Samoei Ruto is a go-getter. Ashajua kwamba uchaguzi unaokuja ana mpangilio kabambe. Wale viongozi ambao walikuwa wanamtetea William Samoei Ruto hivi sasa wanageuka nini? Bi Gladys Wanga imekuwa vipi sasa amegeuka Ruto kwa kusema kwamba Ruto mambo ya zoni, wanamgeuka kwa nini hivi sasa? Wasikia? Kwa hivyo Ruto hana kosa. Ruto yeye ni msafi kama pamba, na kutokana na yale anayofanya utendakazi wake ni muhimu zaidi. Kwa hivyo Bi Gladys Wanga, lazima ujifunze siasa, lazima ujue siasa it is all about interest. Wewe interest yako ni kama imeangushwa, kwa sababu hivi sasa umeanza kulia. Ni baadhi ya viongozi wewe utaletwa viongozi katika maeneo ya Homa Bay.
Wale viongozi ambao watawania viti mbalimbali kupitia chama cha UDA, wewe hautakuwa na amani katika eneo kati la Homa Bay. Kwa hivyo mkiambiwa jambo mnafaa mfikirie na mjue ni vipi. Mnalilia Ruto sasa nini? Ruto hana kosa. Ruto ni msafi kama pamba. Yeye hana kosa kwa kusema kwa wao kukataa mambo ya nini zoning. Kwa hivyo mlimkashifu Orengo, mkasema hao ni watu ambao hawajielewi. Leo hii Bwana Oburu Odinga amekutana na akina Babu Owino. Ina maana gani? Ukiangalia katika chama cha ODM, hiyo hiyo ODM hivi sasa tunavyozungumza, waliungana na wakasahau vijana hawa ambao sasa Oburu amefikiria kurudi kwao, ndio vijana ambao wana mwakilishi wetu humu ndani. Wasikia? Hivyo basi ningelipenda niseme hivi, mtu yeyote ambaye anadharau kiongozi yeyote, wasikia? Sisi hatujajua, hatujui ni vipi yale discussion ambayo wamekuwa nao leo, vile itakayokuwa kesho hatujajua.
Speaker. Bana, speaker, usikue hivyo. Speaker.
Jambo lingine,
Speaker, tunaenda hivi bana. Hapana. Bana, mimi ndio next bana. Speaker.
hii swala la nimesikia kuna mmoja ambaye amesema mambo ya maandamano, ambaye alikuwa rafiki yangu sana Bwana Ken.
We speaker.
Mimi nataka niseme hivi sasa kila mmoja ana msimamo wake, na sisi tulikubaliana vizuri sana sana kwamba hatuta support mwanasiasa yeyote blindly. Wasikia? Hao viongozi wametumia vijana, tumetumika ya kutosha. Sisi hatutakubali kutumika tena. Hakuna vile wao utaondoka hapa uende kwa mwanasiasa mmoja ufaidike, halafu uje hapa kutuimbia mwanasiasa. Kama umefaidika, umefaidika wewe mwenyewe. Au kwenda kwako kule haukutuwakilisha wewe, ulienda mwenyewe na ukafaidika. Kwa hivyo sisi tutasupport mwanasiasa kulingana na yale wanaofanya na akili zetu. Uchaguzi unaokuja sisi hatutafurahishana na hatutazungumza jambo ambalo inafurahisha eti nije hapa uanze kusema kwamba eti Miguna asipo support yule ninayotaka mimi, basi sina shaka wala sina mazungumzo na bwana Miguna Miguna. Urongo mtupu, nawaambia wenzangu. Asante sana.
Niko na swali.
Yes.